Mkuu wa wilaya ya Kyela mkoani Mbeya, Claudia Kita, amewataka wanafunzi ambao hawajachaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka huu kuachana na fikra za kutaka kuoa au kuolewa na badala yake wafikirie kujiunga na elimu ya ufundi stadi ili wajikwamue kiuchumi. Kita ametoa rai hiyo wakati akizungumza na madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kyela walipokuwa kwenye kikao cha kujadili na kupitia taarifa za kamati mbalimbali katika kipindi cha robo mwaka wa fedha 2017-18. Mkuu huyo wa wilaya amesema jumla ya wanafunzi 2710 kati ya 7338 waliofanya mitihani ya kumaliza elimu ya msingi hawajabahatika kuchaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza kutokana na kufanya vibaya.
Wanafunzi 2710 wamebaki vijijini. Sasa wale ni watoto bado ni wadogo. Nitoe rai kwetu sisi viongozi na wananchi kwa ujumla kuwapeleka kwenye shule zetu au vyuo vyetu vya ufundi. Kule watajifunza skills za stadi za ufundi, kazi za mikono. Watajifunza mambo mbalimbali ambayo yatawawezesha wao kuingia kwenye shughuli za kujitegemea, kujiletea uchumi wao wenyewe, kuanzia wanapokuwa vijana hata wanapokuwa watu wazima. Wasikimbilie tu kuoa na kuolewa katika umri mdogo, hawa walioshindwa kuingia kidato cha kwanza.
Pamoja na hayo, pia halmashauri hiyo kupitia baraza hilo la madiwani imetoa zawadi kwa wanafunzi waliofanya vizuri kwenye mtihani wa darasa la saba na kwa walimu ambao shule zao zimefanya vizuri.
Tuna mwalimu anaitwa Fredi Mwanjokolo kutoka Mpanda, somo la Kiswahili, ufaulu 100.
Kwa kweli mimi binafsi nimeipokea vizuri motisha hii kwa sababu najua itanipa changamoto, itaniongezea morali katika kufanya kazi. Vile vile itakuwa ni chachu kwa walimu wengine ambao watakuwa wameshika madarasa ya darasa la saba ili kufanya vizuri katika mwaka huu mwingine wa masomo.
Tumefunga mwezi wa sita mwanzoni. Nilitoka nao mpaka wamerudi baada ya mtihani, wamemaliza Alhamisi, Ijumaa ndio wakanarudi kwao. Toka mwezi wa sita hawakukanyaga tena kwa kwao, nikawa nao na niliwatoa mazingira yale. Kwa wao walivyofika mazingira kuwakuta wanafunzi wengine wakageni vitu fulani hivi.
Ni muda mrefu shule yetu ilikuwa inaning'inia kwenye 10 duni, lakini baada ya kukaa na walimu tukapanga mipango vizuri, tukatumia vizuri ile tunaita managerial function. Kwa uhakika walimu walijituma, walifanya kazi usiku na mchana. Hatimaye tulivyoweka mikakati yetu kwamba lazima tuongoze kiwilaya, na kweli kwenye kundi letu tukawa wa kwanza.
Tumeongeza ufaulu. Ufaulu wetu umekuwa asilimia 63.7. Hali ya ufaulu huu kwa wilaya ya Kyela tangu mwaka 2008 haijafikia wastani huo. Miaka ya nyuma wakati mwingine imekwenda kuwa wilaya ya pili au ya tatu, lakini kwa wastani wa ufaulu mdogo. Sasa hivi tu ni tofauti tu kutokana wenzetu wamekimbia pengine zaidi kuliko sisi, lakini ufaulu umeongezeka.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Hanta Mwakifuna amewataka madiwani na wananchi kutotafsiri vibaya kauli ya Rais John Pombe Magufuli la kupiga marufuku michango shuleni.
Tunafurahisha na kuwa wa mwisho. Unaposema Busokelo na Chunya wameongoza, hata utoaji wa chakula kwa taarifa za mkoa wameongoza. Wameongoza. Hesabu ndogo ndio tuwaulize wananchi, mnapenda watoto waendelee kufunga? Mtu mwingine anasema mtoto wangu anasoma jirani hapo, anasoma hapo jirani, anasoma jirani, anaporudi nyumbani anakuta chakula kipo au anakuta huko shambani.